Tena nakukaribisha mpendwa mtazamaji wa radio na television Nisi ambayo imekuwa ikikujia kila siku na unakuwa ukifuata toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kipindi cha tatu tumekuwa tukiendelea nacho ikiwa ni maneno ya Mezali 1000 inayoletwa na mwalimu mkubwa katika walimu wa Injili katika dunia ya Mungu ambaye aliiumba na katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa naweza kumpokea mwalimu Apostle Gabriel Tikiko mara tena, tunasema karibu kwa wasikilizaji na watazamaji.
Asante Bwana mwandishi Nosa Bisharura, Bwana akubariki na akutendee. Bado tunaendelea katika maneno ya hekima. Niliona vyema niongee na kiongozi wote ambaye ananifuata tarehe ya leo. Uko leader ama we ni kiongozi ama una ndoto za kuwa kiongozi siku moja, lazima uvumilie haya ambayo nakwenda kukwambia, itakubariki sana. Gari ambayo binadamu wanaiendesha kwa kasi haikutengenezwa kwa kasi, ilichukua muda mrefu ili kwamba itengenezwe, alafu wakati wa kuiendesha watu wanaitumia kwa kasi. Inamaanisha kitu gani? Ukiwa kiongozi lazima uvumilie kusalitiwa. Hakuna kiongozi ambaye moyo wake unakosa vidonda. Kiongozi wote chini ya jua lazima awe na vidonda. Kiongozi wote alipitia kipindi cha kusingiziwa. Huwezi kuwa kiongozi bila kusingiziwa. Wote walipitia kusingiziwa. Na wakati fulani ukiwa kiongozi inakufikia kipindi ya kuchukiliwa bila sababu. Kuna mtu tu aliongea maneno kwa ajili yako na watu wakakuchukia bila sababu. Lakini acha nikwambie kwamba ingalau wanaweza wakakuchukia bila sababu, lakini watakuiga kesho. Watataka wafanane na wewe kesho. Kiongozi wote ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo vinaandaa kizazi kitakuja kesho. Kwa hiyo wewe ni kiongozi, ufanye vitu tu kwa faida yako leo, unaifanya kwa faida ya watu wengine. Niwapatie maneno ya hekima ambayo ipo mahali hapa na itakuwa ya baraka sana. Ni kweli kwamba inaumwa kuachwa na watu wengine, inasumbua sana, lakini ni vizuri kwa ajili ya afya yako watu wengine kukuacha. Kuna wakati ambapo utafikiri kwamba walikuacha kwa sababu una mikoshi, kumbe walipoondoka ni mikoshi kaondoka. Kwa hiyo kaa uangalie kitu ambacho Mungu atafanya badala yao. Unaweza kuishi bila wao uliwategemea, kwa maana hukuzaliwa bila wao na utakufa bila wao. Fuatilia ndoto zako kama jinsi ulivyo peke yako. Jinsi hatuwezi kuwazuia binadamu wasiongee mabaya, nao hawana uwezo ya kumzuia Mungu asitufanyizie mema. Waache waongee mabaya binadamu, waache watabiri mabaya juu yako, lakini uwezo wa kumfanya Mungu asikutendee mema binadamu hawawezi kuwa nayo. Mwanadamu hana siku tatu duniani, mwanadamu ana siku moja tu. Kuna watu wanasema jana, leo na kesho ni siku ya mwanadamu, maana yake past, leo na future. Acha nikwambie kwamba huna uwezo wa kurudia jana tena na huna uwezo wa kufika kesho. Binadamu una leo tu. Ndio maana usikubali mtu akupotezee muda, kwa maana ukiichezea leo yako basi kesho itakuwa na uchungu zaidi. Lazima kukomboa muda. Ndimu chungu, ama niseme chungwa, hata kama ikibadili rangi igeuke orange, haiwezi kubadilisha onjo, itabaki tu ndimu chungu. Kuna watu wengine ambao ukifikiri utawafanyizia mema sana watageuka wema, hawawezi wakageuka wema, kwa maana asili yao inakaa katika ubaya. Mtu baya ni mbaya tu, hata ukimfanyizia mazuri. Zingatia kufanya mema, si kana kwamba mtu akurudishie mema, lakini Mungu apate kukulipa. Kila aliyeshindwa kubadilika na neno la Mungu anajitahidi alibadilishe neno la Mungu. Anaweza kuambia kunywa pombe si dhambi, uzini si dhambi, kuua si dhambi, kwa maana neno halikumbadilisha yeye, anataka alibadilishe. Lakini hata kama ukitaka kulibadilisha neno kwa sababu wewe ukubadilika, neno inabaki neno, na ukilikatala leo kulisoma neno litasomwa kwenye majisi yako, kwa maana lina nguvu ya kipekee. Kwanza, msamaha hauna maana kama matendo yanayofuata msamaha haikamiliki. Kwa hiyo kinachoonyesha kwamba mtu ameomba msamaha ni kubadilika baada ya kuomba msamaha. Ni wale waliotoka mbali sana ndio wana uwezo wa kufika mbali. Kwa hiyo usimdharau mtu leo kumuona yupo mbali kimaisha.
Huenda pia kesho atakuwa mbali kiutajiri. Anayeshindwa kutumia mkono wake kufanya kazi kwa bidii, atatumia kinywa chake kuwatukana wale ambao walifanya kazi sana kwa bidii wakafaulu. Atawaita wachawi kesho. Kwa maana kuna siku pia nilisema katika ulimwengu ya wavivu kila shujaa anahesabiwa kuwa mchawi. Tumia akili ili kwamba upate kufaulu siku moja. Usipokubali kutosha jasho ili kwamba ule, basi subiri, watakutoa damu kwa ajili ya wizi, kwa maana dunia hii haina huruma. Nguvu kubwa ya wavivu ni kinywa, nguvu kubwa ya wadhaifu ni wivu. Lakini watu ambao wana hekima, wanataka kubadilisha maisha yao, wana muda mwingi wa kufikiria na kutumika ili kesho wawe mfano ya kuigwa. Rafiki ya adui yako ni adui, hata kama ukicheka naye anaweza kuwa mlango ya kukupatia sumu kesho. Mungu akubariki kwa haya maneno machache ya hekima ambayo unayapata leo. Niite Mchungaji Gabriel Tikiko kutoka DRC kwa kanisa la Jehova Nisi. Nataka nikushirikishe pia mahali pote unanifuata kwa njia ya radio, YouTube, TV, WhatsApp, mahali pote pale Facebook. Kanisa letu tuna mpango mkubwa wa kununua plot. Ni mpango wa majengo wa kununua kiwanja kikubwa na kujenga jengo kubwa la heshima katika Afrika Mashariki. Nikushirikishe tu uchangie. Usidharau $10 ama 100 ama 1000 au 500, unaweza ukaifanya. Inaweza kuwa mlango wa baraka kwako, hasa wewe ambaye Mungu amekushindia kutoka mwanzo wa mwaka huu mbaya zaidi duniani mpaka mwisho wa mwaka. Ni kwa neema ya Mungu peke yake. Utaona namba zetu zimeandikwa kwenye video hii, ni za WhatsApp. Usisite kuchangia. Haijalishi dini lako, haijalishi taifa lako ni wapi, umeumbwa na Mungu na ni kazi ya Mungu itafanyika pale. Ubarikiwe na Mungu akupe siku njema. Asante. Endelea kusubscribe kwenye YouTube na kudondosha comment yako tujue tutarekebisha vipi. Bwana akutendee. Amen.
Asante. Tayari tumekuwa tukifika mwisho na wa kipindi cha tatu. Kwetu sisi ni kuweza kuendelea kuwahitaji kuendelea kubaki kando ya radio zenu ambayo ni radio na television Nisi TV ikisikika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilikuwa mbele ya microphone mimi Innocent Sharula nikimpokea mwalimu mkubwa katika walimu wa Injili katika dunia hii, Apostle Gabriel Tikiko. Mungu akubariki.